Naam, e bwana mpenzi mtazamaji wa ISP Media, moja kwa moja nikafunga safari kumfuata shabiki wa mnyama. Furaha yake ilikuwa ni kubwa sana. Hawa ndo wale waliochafua hali ya hewa, paredi tu wakachafua hali ya hewa. Kwanza habari yako?
Salama kaka.
Hongereni kwa ubingwa.
Asante.
Bwana. Kwanza tuanze, kabla ya yote, nataka kwanza tuanze, hatujaongelea Iliza, hatujaongelea mambo mengine yote. Mwenyekiti wenu jana alizungumza pia, nataka kuongelea yote kwanza, ilikuwaje mpaka mkafikia hatua ile?
Unajua siku zote unavokuwa unatoka sehemu yoyote ile, ushakunywa maji, ushakula sana, unavyofika sehemu ya jangwa lazima uchimbe dawa. Wataalamu wanaita kuchimba dawa.
Lakini mlipochimba dawa watu wenzenu wanajenga uwanja pale.
Uwanja siasa.
Hamjaona vifusi pale mpaka gari zenu zikashindwa kupita.
Kifusi baada ya kusikia mnyama anakatiza. Yaani unachonga barabara au unaweka uzio baada ya kusikia mnyama anakatiza, mnyama anafanya paredi. Ujue siku zote bwana, mwenye roho mbaya ana roho mbaya tu. Ukiangalia sehemu ambayo tumechimba dawa ni sehemu ambayo inapita maji machafu, ni sehemu ya janga, ni sehemu ambayo wamejaza kifusi imradi maji machafu asije akapanda sehemu wanayoishi. Lakini nashangaa leo hii wanaona kama tumewadhihaki. Ule ni uhalisia wao, ni uhalisia wao, na ndio maana tulishawaambia, wameshawahi kutumia video yetu kwenye mashindano ya kimataifa, tukawaambia ipo siku tutafanya kitu, hawakutuelewa. Tumefanya kidogo tu wanalalamika. Kwa hiyo ni sehemu ambao wanaishi wanastahili kufanyiwa yale, kwa sababu hakuna mtu yote siku zote anayeishi sehemu ya dampo.
Sasa nyie mlichokifanya pale mnahisi kilikuwa ni sahihi?
Si sehemu ya kuchimba dawa, sehemu ya kuchimba dawa ushasema jangwa.
Yaani kwa mtu kachimbe dawa
Kwa mtu pale kuna nyumba kaka,
pale kuna jengo bana limekarabatiwa la kisasa zaidi, wanasema hata nyie ofisi kama ile hamna.
Ofisi zote zinakuwa mjini siku zote, ofisi zipo mjini. Kama mtu anaweza kawa shamba au akawa jangwani, huyo sio ofisi, hicho ni kichaka cha wahuni au genge la wahuni wanaojificha kufanya mambo yao ya kihuni. Kwa watu waambie tu, hatujaona nyumba, hatujaona jengo, ndio maana tumeenda kuchimba dawa, kwa sababu ni eneo ambalo liliandaliwa maalum kwa ajili ya Simba Sports kwenda kuchimba dawa. Kama unavyojua maji yote ya mjini yanaelekea kule maji machafu, kwa hiyo haiwezi kawa eneo wanaloishi watu, labda wahuni wavuta bange.
Bwana, hapo hapo tuongelee moja kwa moja paredi lenu bwana. Paredi lenu linasemekana ndo limevunja rekodi kwa mujibu wa msemaji wenu kwamba amewapita. Wewe unavyoona ni kweli mmewapita Yanga bwana? Na wengine wanasema nyie mkufanya paredi, mlifanya msafara, wao ndo walifanya paredi.
Siku zote asiyejua hawezi kujua, na ambaye hajasoma hawezi kuelimika. Kwa hiyo tuwaambie tu, haijawahi kutokea Afrika Mashariki na Kati paredi la namna ile, halafu ni kombe la FA tu. Hebu chukulia tungechukua vikombe vyote kama TFF wasingetudhulumu.
Kwa nini mmekazania sana TFF mwadhulumu na kati nyie mmezidiwa ndani ya uwanja?
Kwenye mechi ya Zanzibar walisema goli lilikuwa halali, alama tatu zetu ziko wapi? Kama unaweza kumfungia mwamuzi kwamba alikataa goli ambalo ni halali, maana kwamba anatakiwa ulipitishe lile goli na uweze kutoa pointi tatu, la sivyo mechi ifutike, mechi ipigwe tena. Lakini yaani baada ya kusema kwamba goli lilikuwa halali, hatujaona kilichoendelea. Kwa hiyo wametudhulumu goli letu, wametudhulumu pointi tatu zetu. Simba ndo mabingwa wa ligi kuu, lakini kombe kapewa nyuma mwiko. Tuwaambie tu, ile ilikuwa ni trailer. Paredi ile pale ni trailer. Msimu ujao tunafanya paredi haijawahi kutokea.
Na uhakika msimu ujao mtachukua kombe tena?
Yote tunabeba msimu ujao.
Nasikia msema mwakani tena.
Sasa mwakani tena tulishajua wanapopatia kwenye magumashi yao, tunaenda kudhibiti na hawa TFF tunaenda kuwaonyesha kwamba sisi ni Simba Sports, taasisi ya mpira, sio taasisi ya ujanja ujanja. Kwa watu waambie tu kama wao wanaamini kwa kwamba mwakani tena labda watachukua kikombe cha chai.
Mwakani tena
watachukua kikombe cha chai.
Eh bwana, hapo hapo malalamiko yamekuwa mengi. Nyie mnalalamikia TFF, wengine wanalalamikia hivi, wengine wanalalamikia waamuzi. Mmemsikia kiongozi wa Azam mpaka ametishia sasa anataka kuhama ligi baada ya mchezo wenu nyie kuwapa ubingwa, nyie kuchukua ubingwa mbele yao, na pia walisusia hadi medali.
Hujui nikwambia siku zote unaambiwa ukisikia kilio cha mtu ambaye anauelewa kifuatilie kwa kina zaidi. Kama mtu mwenye uelewa au mtu ambaye ana taaluma yake analia, ukaacha kuuliza kwamba kinachomliza nini, ukawa unamcheka pasipo kujua maumivu anayopitia, basi siku likirudi kwako unaweza ukatamani kujiua. Ndio kinachomkuta Azam, anatamani kujiua muda ambao tayari ligi imeisha.
Amuone anasema ligi mnaiharibu.
Wanaoharibu ligi na wajua, na alikubali kuungana nao. Sasa kama Anaharibu ligi nchi anajulikana.
Nani anayeharibu ligi?
Nyuma mwiko anajulikana. Sasa kwa nini tufiche Jerry? Kwa nini tufiche? Nyuma mwiko wanaharibu ligi yetu. Ndio maana waamuzi wengi ukiwaangalia, unajua ukiwa unaliongelea
Simba nyinyi hamjawahi kunufaika na waamuzi. Kwa nini mnawabebesha mzigo sana wapinzani wenu?
Unaweza ukaniambia mechi gani ambayo Simba kanufaika na waamuzi? Sawa? Lakini nikikuambia kwa kwamba nyuma mwiko ni wanufaika wakubwa sana wa waamuzi.
Mechi ya finali
Mechi ya finali
ya wewe na Azam.
Kuna goli Azam alifunga likataliwa. Kama Azam aliscore ikakataliwa, basi waamuzi watakuwa na changamoto. Lakini mimi nimescore na Azam, sawa? Wamejifunga wenyewe. Nimescore na nyuma mwiko, goli likakataliwa. Penalty ya halali ligi kuu ya Libase Gwe. Penalty ya halali tena penalty mbili za Simba Sports zilikataliwa. Kwa nini leo hii hatusemi kwamba tunahitaji pointi 3 na Azam? Penalty na mambo mengi, unaweza ukapewa ukakosa, lakini sisi tumenyimwa goli la halali kabisa ambalo tayari mchezaji wetu Selemani Mwalimu amescore. Ndio maana mpaka leo hii tunawaambia nyuma mwiko, sisi tumewafunga mechi zote tulizokutana nazo. Sawa, mechi tuliotoa nao sare tunajua ni mechi moja tu, mechi ya Jenerali Isamuhyo. Na mechi yenyewe hiyo imetolewa sare kwa makando makando, kwa sababu hakuna timu ambayo inaenda kuvalia nje ya uwanja.
Unasema mmewafunga Yanga mechi zote wakati mmepigwa 5, mmepigwa 2, mmepigwa 1, 2 nyingi. Yani unasemaje mmewafunga?
Aliyefungwa 5 alikufungwa Mangungu, sio Simba Sports. Simba Sports haijawahi kufungwa goli 5. Aliyefungwa goli 5 goli Mangungu. Sawa.
Tumeona wachezaji walikuwa uwanjani, mashabiki mlikuwepo uwanjani. Kwa nini mnaendelea kumpa mzigo wenu kiongozi wenu Mangungu?
Ya, kwa sababu kashindwa kutekeleza wajibu wake ndani ya Simba Sports.
Wajibu gani yeye?
Wajibu kama kiongozi lazima uipambanie timu. Huwezi kuwa baba ambaye hujui wanao wamekula wajala. Kwa hiyo
Amefungwa mara 6 mfululizo
kwenye uongozi wake.
Wanaocheza ni viongozi, wachezaji.
Kaka, mechi za Simba na Yanga au mpira. Mpira kuna uwanjani, kuna nje ya uwanja. Maana kwamba nyuma mwiko amekuwa kitu nje ya uwanja kwa sababu tuna viongozi ambao hawatekelezi majukumu yao na viongozi ambao hawapo na hawana mapenzi mema na Simba Sports. Ndio maana watu nje ya uwanja, lakini ndani ya uwanja Simba Sports imekamilika. Ndio maana hata msimu huu tumeweza kunyimwa ubingwa kwa sababu ndani ya uwanja tumetekeleza majukumu, ila nje ya uwanja ndio tumenyimwa kikombe. Ukiniambia Simba Sports akosa kikombe ndani ya uwanja, nitakukatalia kwa asilimia zote. Simba Sports ndio amewini makombe yote Tanzania bara. Lakini kulingana kuna wa viongozi wana mapenzi ya sehemu nyingine, wameweza kupeleka kombe la ligi kuu sehemu nyingine. Kwa hiyo ni vitu vya hovyo ambavyo tunavikemea. Tuwaambie tu msimu ujao utakuwa Simba Sports na uongozi mpya. Simba Sports itakuwa na wanachama ambao watakuwa wamesajiliwa, ambao watakuwa na mapenzi na Simba yao. Achilia mbali hao viongozi ambao wamezikalia kadi hawataki kuzitoa, sijui wanataka kuwapa wanao.
Eh bwana, hapo hapo pia umesema msimu ujao mtakuja kwa mfumo mpya, viongozi wapya kama ulivyosema. Lakini nimsikia msemaji wa Young Africans akisema bwana, japo kauli yake anasema mwakani tena, ila amesema amekubali kwa kukiri kwamba Yanga wanaenda kutengeneza timu msimu ujao. Ile kauli mbiu yenu inahamia kwao.
Wale timu hawakuwa nayo, ndio maana wanajaribu kujificha.
Yani
wale kama sio waamuzi hawakuwa na timu ambao wangemaliza hata top 4. Kaka, hesabu mechi ambayo makosa ya kibinadamu yametumika upande wao, mechi zote ambazo makosa ya kibinadamu yametumika, halafu uzitoe zile alama, unaambiwa wangekuwa nafasi ya ngapi mpaka sasa? Hesabu tu mechi ambazo waamuzi wamefungiwa makosa ya kibinadamu.
Wewe mwenyewe unayemlalamikia sana, unasema umemfunga hivi na hivi. Mlicheza Meja Samuel kwa kutolea sare, si ndio?
Baada ya kutoka jumba la nini? Kwa sababu hujui. Unajua siku zote mpira una taratibu zake na sheria. Ingelikuwa wanaruhusu mtu yoyote atoke nyumbani kwake kavaa nguo aingie uwanjani, basi tungekuwa tunatoka Mbweni pale tumevaa, tumeshamaliza kila kitu, tunafanya hivyo. Mimi na imani kile kilichowatoa Azam ndio walienda kufanya jumba la maajabu. Kile kilichowatoa Azam.
Kipi kilichowatoa Azam?
Nilisikia babu za kazi walisema kuna sindano, kuna nini. Kwa hiyo mimi naona kama waliweza kuziwekea kamera Big G ili zisiwanase, basi hicho ndio kitu walichoenda kufanya jumba la maajabu. Ndio maana wanaogopa kuja uwanjani kwa sababu wanajua vyumba vina kamera, unachokifanya chochote kinaonekana, na imekuwa ni mwendelezo wao. Haijaonyesha kwamba ni Simba Sports tu. Tungesema kwamba Simba Sports ilikuwa mechi kubwa kwamba walihofia mpaka mechi na JKT walienda jumba la maajabu. Kwao wanaonekana wanashinda ushindi ambao si wa halali, ushindi wao si nguvu zao zenyewe, Wana vitu wanatumia nje, ndio maana wanaweza kujifisha na kuingia vyumbani.
Bwana.
Kaka,
Wanasema wanalinda wachezaji wao, labda vyumbani kwa kuna harufu tofauti
kwani hivyo vyumba wanaingia wachezaji tu? Maana kwamba siku zote kama itatokea vyumbani kulikuwa kuna shida, sheria itafuata mkondo wake, na wewe sio msimamizi wa
Hapo muda huo kakosa alama tatu.
Muda huo kakosa alama tatu. Kwa hiyo kwenda kufanya mambo mengine huku ila azipate alama tatu ndio jambo ambalo liko sahihi. Watawala wa mpira wameshindwa kutafasiri sheria za mpira na wameshindwa kusimamia mpira wetu. Hata wale si Zakaria, mpira umemshinda. Zakaria, Wallace Karia, Wallace Karia, mpira umemshinda. Ameshindwa kusimamia, na ndio maana hata juzi ukiangalia interview aliyofanya ni ujinga mtupu.
Amefikisha timu zetu kwa hatua za fainali, amewapambania hapa ndani, mmelalamika kuhusu waamuzi, akasema mpaka mwamuzi atakayezingua jela itamuhusu. Still bado mnamkataa tena, na nyinyi ndio mlikuwa mkimsapoti.
Kuna mwamuzi kaenda jela?
Fanya vibaya.
Hawajafanya vibaya na wanafungiwa. Halafu mwamuzi unamfungia miezi 6 au miezi 3, anarudi tena kuchezesha. Leo hii eti unatarajia kwa kwamba mwamuzi ambaye alifungiwa labda Kayoko kafanya madudu nayaona, au Ahmed Arajiga kafanya madudu nayaona, eti kesho ndo wanakuja kuwa official kwenye mechi. Serious? Ataamua nini? Atamshauri nini mwamuzi wa kati kama yeye akiwa kati mechi imemshinda? Wallace Karia, mpira wa Tanzania umemshinda, na ndio maana anayoyasema hawezi kuyatekeleza. Tukianzia kwenye mechi ya dabi ilimshinda, aliyoyataja yalifanyika na hakuchukua maamuzi ya aina yoyote. Mpaka leo hii mpira wetu umefikia hapa, upo mikononi mwake. Zairi shairi umemshinda, na klabu ya Simba haijafika fainali kwa uwezo wake. Simba imefika fainali na Simba inafika robo kwa uwezo wa Simba Sports na viongozi wake chini ya Mohamed Mo, chini ya rais wa heshima.
Kwa nini mnamkwepa sana mwenyekiti wenu kwenye kumpa sifa endapo mnafanya vizuri, ila mkifanya vibaya mnamrudishia yeye?
Alichaguliwa na nani? Hapana, hakuna mwanachama wa Simba aliyemchagua mwenyekiti.
Unanichanganya.
Mwenyekiti kajipitisha mwenyewe kwa sababu mamlaka anayo Sasa kama umeshika kisu kaka, yani ukishika kwenye makali, yeye kashika kisu huku nyuma, wewe unafikiri ukilazimisha nani kinamkata kisu?
ya kujipitisha mwenyewe. Dakika za mwisho mlisema wenyewe bwana kwamba mwenyekiti hata kikao cha mkutano wa mwisho alifunga bila kutuambia, lakini yeye juzi alihojiwa akasema bwana, mimi nilifunga kikao na nikawauliza kuna mwenye hoja, wakasema hakuna, nikasema tunafunga kikao, mlitaka yeye afungaje? Kwa nini mmekuwa mkimlalamikia sana mwenyekiti wenu na amekuwa akijitahidi kufanya wema wote, lakini nyie still hamuoni?
Wema upi? Mwenyekiti, wewe ni mwandishi wa habari. Siku ya mkutano ulikuwepo. Ule mkutano unaona ulivyofungwa ulikuwa halali?
Bwana anasema nyie muelekeze mtaka afungaje.
Mimi na imani wewe clip unaweza kuwa nazo. Ule mkutano ulivyofungwa, sisi tulifuata ubwabwa pale? Sisi tukufuata kula. Mimi nyumbani nakula, napikiwa chakula kizuri nachotaka nakula kwa sababu pesa natafuta mwenyewe. Sawa? Simba Sports inatakiwa sisi ndio tuisupport. Sio Simba Sports ndio itupe chakula. Simba Sports inatakiwa itupe furaha na sio maumivu. Sasa kama Simba Sports natupa chakula, maana kwamba hata ikifanya vibaya hatuwezi kulalamika kwa sababu Simba Sports inatulisha. Mwenyekiti hapaswi kuendelea kuwepo Simba kwa sababu ameshindwa kuiongoza Simba. Sawa? Kuna watu ambao wanamsupport mwenyekiti, wanamsupport ujinga. Mwenyekiti toka kaingia kwenye uongozi wake hajafanya usajili wote wa wanachama. Simba Sports inahitaji wanachama, Simba Sports inahitaji pesa.
Si mchakato wenu bado hujakamilika.
Mchakato gani? Mchakato hapana. Mwanachama unahitaji umsajili. Mwanachama wa Simba Sports hata leo hii ukimwambia thamani yake imepanda, anakubaliana na wewe kwa sababu ana mapenzi na timu yake ya Simba Sports. Huwezi kuwa kiongozi ambao unashindwa kusajili wanachama. Leo hii kuna watu yani tunawaona tu, hatujui hata hizo kadi wamezipataje, kwa sababu kadi zina muda hazijatoka ndani ya Simba Sports. Tumwambie kiongozi, huwezi kuwa kiongozi jina au kiongozi kivuli ambaye huwezi kutekeleza matakwa na katiba ya Simba Sports. Kwa hiyo tumwambie tu muda wake umeisha, kwa heri na salama, akae pembeni, kwa sababu kitakachokuja kufuata itakuwa ni lawama, na hatutaki wana Simba tuanze kufungiwa kwenda viwanjani, kwa sababu huwezi kuwa na kiongozi ambaye akikosolewa yeye anakufungia kwenda uwanjani, anakufungia kuongea na media. Kwa hiyo tumwambie tu muda wake umeisha, alipotufikisha inatosha, akae pembeni. Tunahitaji viongozi wengine ambao wana machungu na Simba Sports na sio ambao wanachumia matumbo yao.
Okay, msimu umekamilika, msimu unaofuata, msimu unaokuja tunausubiri. Unahisi Simba ni sehemu gani hasa mnahitaji bwana, hapa tuongeze watu, hapa tuondoe, hapa tufanye hivi? Ni sehemu gani hasa katika klabu yako ya Simba?
Kwanza naanza na uwani kabisa, maana wanasemaga nyumba ni choo.
Nyumba ni choo.
Golini pale, Kasali hatufai, Kasali hatufai kaka, sikufichi, mechi zote ambazo mimi nakuwa nipo uwanjani au nakuwa nimesafiri na timu, huo mpira ukirudishwa nyuma kaka, mimi huwa nashikilia roho.
Bwana wewe, bwana wewe. Mbona jibu lako sikulitegemea?
Yaani huwa nashikilia bomba kabisa, nashikilia roho, yaani ile
Yaani aliwapa ubingwa.
Kaka anaweza kama mchezaji alitupa ubingwa, lakini simuamini na huo uwezo wa kucheza Simba Sports. Yaani sio kumwamini tu, kiwango cha Kasali kuendelea kusalia Simba Sports hana. Tunakuja tena nafasi ya kiungo, tunahitaji mtu ambaye anakuja kumchallenge Kagoma, yaani mtu wa kumchallenge Kagoma, mwene wachu umwana wimuhila.
Challenge Kagoma.
Tunahitaji mtu wa kumchallenge. Zao la Kigoma tunahitaji lipate challenge. Ni mchezaji mzuri, mchezaji mwenye uwezo. Tunahitaji mtu ambaye anaweza kumsaidia hata Yusuf Kagoma akiwa hayupo, tujue tuna mtu tena ambaye anaenda kulipress au amfanye Kagoma apande kiwango. Tunahitaji kuwa na national team ambaye ina mchezaji bora kama Yusufu Kagoma ambaye itakuwa zaidi. Kwa hiyo eneo la kiungo namhitaji mchezaji. Eneo la striker, Selemani Mwalimu ni mchezaji mzuri, ana uwezo, lakini ameshindwa kukionyesha kipaji chake. Sijui shida ni nini. Ni mchezaji mzuri, ana uwezo, bado anakuwa, lakini ameshindwa kuonyesha ule uwezo ambao anao Selemani Mwalimu.
Bado lakini kaja muda mfupi.
Ni sahihi. Kwa hiyo hatuhitaji kuondoka Selemani Mwalimu kwa sababu ni mchezaji mzawa, tunahitaji aongezewe watu. Tunahitaji namba 9 ambaye yupo kama Buru Steak, Meddie Kagere MK14.
Ya kufumania nyavu.
Yani tukimpata striker kama yule, Simba Sports kwenye mashindano ya kimataifa ni mwendo wa yani nauza nyumba yangu nikaione Simba yangu.
Imekamilika.
Yani hiyo kaka itakuwa haipingiki. Sawa. Kwa hiyo viongozi, kuna maeneo machache sana ya kufanyia kazi. Eneo la kiungo cha chini, sawa, golikipa, tupate mshambuliaji.
Baki zote umalizika nazo.
Fullback, yes, fullback kakangu Shomari Kapombe ni mchezaji mkubwa, tunamheshimu, tunatambua mchango wake ndani ya Simba Sports. Tunahitaji apate mtu wa kumchallenge. Yaani Kapombe au anakuja kuiamua mechi jioni. Hatuhitaji Kapombe aondolewe ndani ya Simba Sports.
Winga zote.
Winga zote Libasege, Dula wanatufaa. Wanatufaa. Kwa hiyo upande wa fullback Kibabage apatiwe mtu, Kapombe apatiwe mtu ambao wanakuja kuwa challenge.
Muongeze.
Hatutaki wawaache, ila tunahitaji wao wanakuja kuimaliza mechi. Kama Kapombe uwepo wake pale Simba Sports ndio chachu ya wanasimba. Wanasimba tunampenda, tunamheshimu, yani ile respect tunampa John Bocco, tunampa hata Shomari Kapombe. Kwa hiyo yani ya Mohamed Hussein, unajua mimi huwa sipendagi kuongea unafiki.
Hata Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein mtoto wetu, tumemkuza wenyewe, tumemlea wenyewe, kule kaenda kutafuta maisha, kwa tunahitaji kumuombea uzima. Kesho na kesho kutwa akihitaji kurudi Simba Sports tunampokea, ni mtoto wetu wenyewe. Unajua mwanao akinyea mkono huwezi kuukata. Mohamed Hussein kijana wetu, ni mtoto wetu, kapteni wetu, hatuwezi kubeza uwezo wake kwamba kisa kaenda kule, na naona kule wanamtumia vibaya kwa sababu wameshindwa kulinda kiwango chake.
Ah, bwana wamempa mpaka UDJ.
UDJ sio fani ya Mohamed Hussein. UDJ sio fani ya Mohamed Hussein, wamemchukua kwenda kumharibia kiwango. Tumwambie tu Captain Mohamed Hussein Shabalala, mimi kama Octavian Simba nakubali uwepo wako Simba Sports, kipindi ambacho ulikuwepo. Tunakuomba kama pension ulishachukua, mwenzio Chama kasharudi, fanya urudi nyumbani, kawaombe viongozi msamaha. Yani bora uje hata uwe unavaa jezi Simba Sports, hauchezi lakini upo Simba Sports. Ndio timu iliyokutangaza kimpira, ndio timu iliyokuheshimisha. Uko kwingine wanaenda kuua kiwango chako. Rudi nyumbani kijana wetu.
Basi mpaka hapo nikushukuru sana. Kuna lolote limesalia?
Lolote liosalia, wana Simba, huu ni muda ambao inatakiwa tuseme ukweli, sio muda wa kusema inatakiwa tuwe machawa.
Inatakiwa tuiongelee Simba Sports mwakani tusije tukalaumiana. Sio muda wa kuwasifia viongozi ambao wana machungu na Simba Sports. Ni muda wa wanasimba tuungane, tufanye yaliyo mema kwa ajili ya Simba. Ni muda wa wanasimba tuongee kauli moja. Ni muda wa wanasimba tupambane, wanachama wapya wapatikane, usajili ufanyike, kadi mpya zipatikane. Ni muda wa wanasimba kuwasapoti viongozi wanaoonyesha mapenzi ya dhati na Simba Sports, akiwemo mwekezaji tajiri mkubwa Mohamed pamoja na Jay Rwagasila, Jay Ruti mwenyewe. Huyu mwamba saruti sana, saruti sana, saruti sana.
Naiona Iliza.
Huyu mwamba anastahili kupewa nafasi pale Simba Sports, nafasi kubwa nje ya uzabuni wa jezi, akigombea hata wenyekiti. Kura zote wana Simba ziwe kwa Jay Rwagasila. Jayrutty.
Umempongeza kiasi hicho.
Yule mwamba ni muhaya, anaonekana kanyoka kaka. Mwaka mmoja jezi quality, Simba imepata Iliza, Simba inapata vifaa vya michezo ambavyo ni bora, wachezaji tunaowataka na bado wale wachezaji wanapewa vitu vyote wanavyostahili kupewa. Jay Rwagasila, mimi sihitaji kuwa chawa, lakini baba, saruti na kupigia. Achana na hao watu ambao wanakupigia simu kukupiga vizinga, wanahitaji kukusapoti, lakini kuna watu naona wanakusifia kwa ajili ya kukupigia simu, na ikifika mechi za mikoani au kwenda Zanzibar wanakupigia simu ili wapate chochote. Tunawajua, tunao au watu, achana nao, ipambanie Simba. Kufanya Simba mema utapata sapoti ya wanasimba wote, lakini kuwasikiliza machawa watakupoteza njia. Simba Sports tutakuchukia. Tunakushukuru sana, tunakupongeza sana, tunakupongeza tena na tunakupenda sana wanasimba.
Iliza.
Wewe ni mtu makini na ni mtu ambaye umenyoka, ahadi zako zimetekelezwa. Kama tulikusema, tulikusema kwa mapenzi, tukihitaji utekeleze ahadi zako. Wanasimba, ukifanya vizuri hatuna choa kukupongeza. Tunakupongeza sana na sana, na imani muda wote Simba itakuwa inatumia ndege yake binafsi.